Kutoka kwenye ukurasa rasmi wa Instagram wa MC Dr. Chain anatujuza kwamba inaelezwa kuwa Nandy amejifungua usiku wa kuamkia Agasti 25 ya mwaka wa 2022. Kwa mujibu wa taarifa ambayo imetoka kwenye mtandao wa kijamii wa Instagram wa MC Dr. Chain, anatujuza kuwa Nandy the African Princess amejifungua. Pia amechukua nafasi hiyo kuwapongeza Nandy na mume wake Billnass kwa kupata mtoto, ila haijafahamika ni jinsia gani kwa mujibu wa kile ambacho amekichapisha kupitia katika mtandao wake wa kijamii wa Instagram. By the way, Dr. Chain MC anaandika kwenye Instagram account yake baada ya kuweka picha akiwa na Billnass pamoja na Nandy wakiambatana kwa pamoja, then akaandika wow, congratulations Mr. and Mrs. Billnass na Nandy, then akawatag kwa kupata mtoto. Mungu awakuzie awalindie kitoto chenu, mbarikiwe sana. Then aka hashtag asante kwa kutuamini, aka hashtag wape nafasi kupitia kwenye mtandao wake wa kijamii wa Instagram. So huo ni ujumbe ambao umeonyeshwa kuwafariji watu wengi zaidi ambao inaelezwa kuwa huenda wakawa ni mashabiki wa Nandy pamoja na Billnass kwenye sanaa ya muziki wa Bongo Flava. So far so good, watu wengi zaidi wameonekana kufurahia sehemu ya kile ambacho Nandy amekifanya kwenye game. By the way, huyu ni MC ambaye ndiye ambaye alisimamia shughuli ya The African Princess Nandy kwenye tukio lake pamoja na mchakato wa ndoa. So ni dhahir shahir kwamba kitendo cha MC Dr. Shane kuweza kuchapisha kwenye mtandao wake wa kijamii juu ya taarifa hiyo kinaeleza kabisa kitu kizuri zaidi kupitia katika mtandao kwamba tayari hawa wawili wameshapata mtoto wao kama ambavyo inaonekana. By the way, ni almost siku moja ambayo imepita tangu Nandy achapisha kwenye Instagram account yake na kuthibitisha taarifa ya kupokea wanasema ile awards ya kutokea kwa ndugu zetu wa Grammy. By the way, tunafahamu amechapisha kwenye Instagram account yake Nandy akiandika asante Recognized Academy kwa kushirikishwa kwenye collab na anasema Etana Strong One pamoja ilikuwa nominated Grammy katika album bora ya reggae, then akaandika hivyo kwenye Instagram account yake. So washikaji wame recognize ukubwa wa kile ambacho amekifanya kwenye Instagram account yake. Though post ya mwisho wa Nandy ni post ambayo ilikuwa kama utani hivi, anasema hey, napona to the world, link to my bio. So hiyo ni moja kati ya vitu ambavyo alivichapisha kwenye mtandao wake wa kijamii wa Instagram. By the way, taarifa iko hivyo na ndicho ambacho unaweza ukakisema. Dr. Chain MC amethibitisha taarifa ya Nandy pamoja na Billnass kupata mtoto ambaye haijajulikana ni mtoto mwenye jinsia gani. Hongera sana Nandy, hongera sana Billnass. Mashaallah, tabarakallah. Mwenyezi Mungu awabariki zaidi na muendelee kufanikiwa zaidi, kwa maana ya kitoto chenu kikue katika maadili mema ya kufuata misingi ya dini na muendelee kuwa bora zaidi katika kuweza kukua kisanaa na mambo mengine mazuri zaidi yaendelee kuwa vizuri katika kuiangaza ndoa yenu.